Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, katika michezo na burudani, leo Ngosha TV jicho letu tunaanza na kule tetesi za soka Ulaya, ikiwa ni siku ya Ijumaa kabisa tarehe 4 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022. Hivyo tutaenda kuona hawa mastreka kabisa na hizi taarifa tumeweza kuzipata ndani ya saa moja, hizi taarifa tumeweza kuzipata hapa mezani Ngosha TV. Kama kawaida, kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Leo jicho letu tunaenda kule moja kwa moja kwa hiyo striker kabisa nguli, huyo ni Cristiano Ronaldo kasha akishangilia kufunga bao huko Manchester United. Yapo katika bali picha kama unavyomuona, huyo ni CR7 akiwa katika mbwembwe zake zile za kuweza kushangilia hilo goli baada ya kutupia. Huyo ni mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 36 atasubiri hadi Manchester United itakapotangaza utambulisho wa kocha wao mpya kabla ya kuamua ikiwa atasalia Old Trafford. Huyo ni Cristiano Ronaldo. Au kwa jina maarufu huyo nguli kabisa maarufu wanamuita aka CR7. Basi jicho letu tukienda kule Arsenal. Timu ya Arsenal nayo imeweza kuwa wanapanga timu ya Arsenal wanapanga kutumia hadi paundi 180 milioni msimu huu wa joto kumsajili kiungo wa kati wa Wolves na Ureno, huyo ni Ruben Neves, na mshambuliaji wa Everton na Uingereza, huyo ni Dominic Calvert-Lewin. Wote wana miaka 24 pamoja na Alexander Isak mwenye umri wa miaka 22 kutoka Real Sociedad. Okay, katika tetesi za soka Ulaya tunaenda leo tunakuangazia tena kule katika hii Tottenham. Tottenham nayo itatafuta usajili wa mshambuliaji wa Napoli, huyo ni Victor Osimhen katika msimu wa joto baada ya kutafuta saini ya Nigeria huyo mwenye umri wa miaka 23 ambaye alitemwa na klabu hiyo ya Italia wakati wa dirisha la uhamisho wa Januari. Hiyo ni Tottenham. Okay, naam. Katika tukiangalia hapo katika habari picha tunamwona huyo ni mshambuliaji wa Napoli na Nigeria, huyo ni Victor Osimhen. Okay, naam. Twende kule Roma. Roma nao wako tayari kupokea ofa za euro milioni 40 sasa na paundi 33.6 milioni kwa ajili ya mshambuliaji wa Italia Nicolo Zaniolo, huku Juventus na Tottenham zikiwa miongoni mwa klabu zinazomtaka kiungo huyo wa miaka 22 naye waweze kuweza kumchukua huyo kiungo. Bila kusahau kiungo wakati wa Ufaransa, huyo ni Tanguy Ndombele, Tanguy Ndombele, huyo ni kiungo wakati wa Ufaransa, naye amesema kazi yake Tottenham haijaisha baada ya mchezaji huyo wa miaka 25 kurejea Lyon kwa mkopo siku ya mwisho ya mkataba. Okay, huko nako West Ham inamtafuta beki wakati wa Arsenal na Ufaransa, huyo ni William Saliba mwenye umri wa miaka 20 ambaye yuko Marseille kwa mkopo msimu wa joto. Saliba pia amehusishwa na Inter Milan, AC Milan na Real Madrid. Okay, naam, huyo tukimwona William hapo katika habari picha akiweza kupasha, huyo ni William Saliba, huyo ni akiwa katika habari picha yuko upande wa kulia, naye Saint Etienne huko mwaka ilikuwa ni mwaka 2016. Bila kusahau tukienda kule Liverpool, Liverpool nayo huenda ikafufua azima ya kumsaka Fabio Carvalho huyo kwa msimu wa joto baada ya kukabilia kumsajili mshambulizi huyo wa Fulham.
Mwezi uliopita, lakini klabu za ugenini zitalipa faida kidogo kumpata kiungo huyo wa kimataifa wa nchini Uingereza mwenye umri wa miaka 19 katika hatua ambayo imewapa matumaini Real Madrid na Barcelona, huku Sevilla na Borussia Dortmund na AC Milan. Bila kusahau Sadio Mane naye aisaidia Senegal kuilaza Burkina Faso na kutinga fainali huko AFCON. Huyo ni mkufunzi wa zamani wa Real Madrid, ni Zinedine Zidane mwenye umri wa miaka 49, bado pia naye hajakubali kuwa mlisi wa Mauricio Pochettino kama kocha wa Paris Saint-Germain kwa sababu anasubiri kuona ilikuwa Didier Deschamps atachia jukumu lake kama kocha wa Ufaransa. Okay, huyo ni Zinedine Zidane. Okay, bila kusahau winga wa Brazili, huyo ni winga wa Brazili anaitwa Douglas Costa mwenye umri wa miaka 31 amepuuzilia mbali ombi la Flamengo na kukubali kujiunga na klabu ya MLS LA Galaxy kwa mkopo wa miezi 6, kocha wa Juventus, ikifuatiwa na mkataba wa kudumu wa miaka 2. Hivyo Newcastle nayo itatafuta azma yake kumsajili mlinzi wa Lille Sven Botman mwenye umri wa miaka 22 ikiwa klabu hiyo itaponea kushushwa daraja kutoka kwa ligi ya Premier baada ya kumkosa Mholanzi huyo mwezi Januari. Hata hivyo, Botman inanyatiwa na Tottenham ambaye pia inamfuatilia mlinzi wa Inter Milan na Italia, huyo ni Alessandro Bastoni mwenye umri wa miaka 22 na huyo ni Mkroatia, huyo ni Josko Gvardiol mwenye umri wa miaka 20 kutoka RB Leipzig. Hiyo ni gazeti lako la Telegraph, subscription required. Okay, hizo ni tetesi za soka Ulaya. Tetesi za soka Ulaya siku hii ya Ijumaa, bila kusahau kule katika AFCON nako tumeweza kuona kwamba Senegal Salah kuiongoza Misri dhidi ya Senegal ya Mane fainali ya AFCON baada ya kuilaza Kameruni. Huyo ni Salah baada ya kuilaza Kameruni. Hivyo hatua hiyo sasa itazikutanisha Misri na Senegal katika fainali ya AFCON siku ya Jumapili. Fainali hiyo itawakutanisha washambuliaji wawili wa Liverpool, Mohamed Salah dhidi ya Sadio Mane katika uwanja huo huo wa Olembe uliopo katika mji mkuu wa Yaounde. Bila kusahau wenyeji Kameruni walionyesha mchezo mzuri na ali katika dakika 9 za mechi hiyo mara mbili wakigonga chuma cha goli kupitia kichwa cha mchezaji huyo ni Ngadeu Ngadijui na mshambuliaji na mashambulizi makali kabisa ya Samuel Gueti ambalo pia lilipanguliwa na chuma cha goli. Okay, hizo ni katika kule tetesi za soka kule AFCON. Bila kusahau huyo nyota wa Misri Mo Salah naye alinyamazishwa katika kipindi kirefu cha mechi akifanikiwa kupiga naye shambulio moja ambalo halikulenga goli la upinzani, lakini hakupiga penati baada ya wachezaji wa Kameruni kushindwa mara tatu kucheka na wavu, huku Gabski akiokoka kutoka kwa mkwaju wa Harold Makudi na James Siriki naye Clinton nje akipiga nje. Kwa hiyo mechi hiyo iliyojawa na ghadhabu katika dakika za rara salama ilimfanya mkufunzi wa Misri huyo ni Carlos Queiroz kupigwa kadi nyekundu kwa kupinga maamuzi ya refa na wasaidizi wake kwa hasira, huku wale Goma naye pia akiweza kuonywa. Bila kusahau wakati huo huo Kameruni itachuana na Burkina Faso ili kupata mshindi wa tatu, mechi itakayochezwa siku ya Jumamosi. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, katika tetesi za soka barani Ulaya na Afrika, basi tumeweza kuishia hapo. Hivyo basi wewe cha kufanya ni kuweza kunifuatilia panapo majaliwa, maana ni kila baada ya saa moja tunakushushia taarifa za habari kuweza kujuza kile kilichotokea nje na ndani mwa Tanzania.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.